Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Siku ya juzi ni kwamba ALIKIBA kupitia ukurasa wake wa Instagram alitangaza kwamba atakuwa live kupitia channel yake ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Kings Music Record, ukiachana ile official channel ya ALIKIBA. So ni kwamba ALIKIBA aliweka picha akaandika pale YouTube live special, akaandika caption kwamba kesho inshallah, yani akimaanisha kwamba siku ya jana, ukiwa uko nyumbani au mahali popote pale ulipo duniani, muda kuanzia saa 2 kamili usiku nitakuwa live kupitia YouTube channel ya Kings Music Record na Instagram na pia vile vile Facebook page ya ALIKIBA. So ni kwamba baada ya ALIKIBA kuzungumzia issue nzima hiyo ya kwamba atakuwa live, na katika live stream hiyo amezungumzia mambo mengi sana na mashabiki wameridhika na vitu vingi sana ambavyo ALIKIBA ameviaddress au amevizungumzia au amevigusia kuhusiana na game ya Bongo Flava. Lakini vitu viwili ambavyo nilitaka leo nikuletee hapa kama ulivimiss katika live stream hiyo ya ALIKIBA kupitia YouTube channel yake ya Kings Music Record ni kwamba ALIKIBA alizungumzia mambo mawili. Mojawapo ni kuhusiana na moja kati ya kazi ambazo anazikubali sana, yani katika career yake ya mziki, ni kwamba kuna ngoma moja hivi ambayo anaikubali sana sana sana, na ngoma hiyo wala haipo katika, haijatolewa na msanii kutoka katika lebo yake wala sio ya kwake, bali ni ngoma ya Mwana FA ambayo inafahamika kwa jina la Mfalme featuring G Nako. Hiyo ndo ngoma ambayo ALIKIBA anaikubali. Je, wewe unaikubali pia au ni ngoma ipi ambayo wewe unaikubali kutoka kwa ALIKIBA? Dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile ni kwamba suala la pili ambalo ALIKIBA amelizungumzia ni kuhusiana na msanii ambaye anafahamika kwa jina la DULLY Sykes. Ni kwamba DULLY Sykes bwana ni mmoja kati ya wasanii wakongwe, wameshahiti kwa muda mrefu sana tokea waingie katika game na mpaka leo hii bado wanatoa ngoma na watu bado wanazikubali. Lakini kitu ambacho kimehappen ni kwamba Dully bwana hajawahi kupata tunzo, kitu ambacho kinamnyong'onyeza yeye na mashabiki na wadau wengine wa mziki wa DULLY Sykes akiwemo ALIKIBA. So kutokana na hilo basi ni kwamba ALIKIBA ameiaddress hiyo situation kwamba DULLY Sykes ni msanii mkali sana na anastahili tunzo, na iwapo kama yeye angekuwa anatoa tunzo basi moja kwa moja angempatia DULLY Sykes, na alikuwa ana suggest kwamba DULLY Sykes anastahili kupatiwa tunzo ya heshima. Kama hizo tunzo zote hizo amezikosa, basi at least Dully apatiwe tuzo ya heshima, kwa sababu Dully ni mmoja kati ya wasanii ambao wamewapush au wamewapa ushauri, ana mchango mkubwa sana katika game ya Bongo Flava kuwasaidia wasanii wengi sana kuingia katika game na kufanya vizuri. Amewaweka wasanii wengi sana katika spotlight na vitu vingine kama hivyo. Je, wewe unakubaliana na ALIKIBA? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Lakini usiachane tu na DULLY Sykes, pia vile vile msanii mwingine ambaye yupo katika game kwa muda mrefu na anakubalika na ngoma zake akitoa mpaka leo hii zinafanya vizuri ni Mr Blue. Mr Blue naye pia hajawahi kupata tunzo, na hilo alifunguka kipindi anafanya mahojiano katika media ya Clouds. Dondosha maoni yako katika comment section, usisahau kusubscribe, hakikisha una like, una share na kucomment. Mimi naitwa Pablo Montana, your boy is out.